Mihogo ni moja kati ya chakula ambacho kimepata umaarufu sana hasa nchini Tanzania. Watanzania wengi hasa wale wa hali ya chini wamekuwa wakisujudu sana mihogo, hasa ukizingatia kwa upande wa wanaume. Inasemekana kwamba mihogo ina msaada mkubwa kweli kweli. Basi leo nitakwambia mambo kadhaa ambayo yanakihusisha chakula cha mihogo. Tumekuwa miaka mingi tukila mihogo, lakini hatufahamu mihogo imetoka wapi, mihogo asili yake ni nini. Mbona tumekuwa tukiisifia na tukiitaja kweli kweli na tukiitumia katika utani wa hapa na pale? Basi ungana nami kwenye makala hii ili uweze kujua kweli wa mihogo asili yake ni wapi. Mihogo ni moja ya mazao makuu ya chakula katika nchi za kitropiki. Mihogo iligundulika kama mizizi inayofaa kwa chakula. Hiyo ilikuwa miaka ya 900 kabla ya Kristo huko Brazili na Bolivia. Wareno waliitawala Brazili kwanza, na hiyo kabla ya kuja Afrika au kuigundua Afrika. Kipindi hicho inasemekana kwamba Wareno walipokuja Afrika kutoka Brazili waliwachukua baadhi ya Wabrazili wenye ujuzi ili waje Afrika kuwasaidia katika kazi ya utawala. Wabrazili hawa walisafiri na mbegu zao za mihogo kuileta Afrika, na hiyo ilikuwa miaka ya 1850, na walikuja na mbegu hiyo kwa sababu ya kuwasaidia katika chakula. Lakini kwa Afrika mihogo inatajwa kuanza kulimwa katika visiwa vya Cape Verde, halafu Guinea Bissau na kisha Msumbiji. Lakini kwa hapa Tanzania mihogo inalimwa sana kusini, hasa mkoa wa Mtwara na mikoa ya kusini mpaka Pwani, ambako huko mihogo inalimwa sana. Msumbiji inapatikana zaidi, maana huko ndiko lilikokuwa koloni la Wareno. Zao la mihogo liliingia Tanzania kutokea Msumbiji. Hivyo basi lazima ufahamu kwamba mihogo ni chakula chenye wanga kwa wingi na ni muhimu sana kwa mahitaji ya kila siku kwa binadamu. Wazee wetu walijifunza kuhifadhi mihogo ili wasaidie katika siku za njaa. Waliimenya mihogo na kuianika. Mihogo iliyoanikwa huitwa makopa. Makopa yakitwangwa hutoa unga wa ugali. Makopa pia hupikwa na nazi kama kifungua kinywa. Zao la mihogo ni muhimu sana kwa Tanzania kwa sababu kwa kanda ya kusini mihogo ni chakula kikuu, hicho kinachukuliwa kama asilimia 75 ya chakula chote katika eneo la kusini. Lakini pia katika maeneo ya mikoa ya pwani zao la mihogo huchukua asilimia 68 ya chakula kwa sasa. Mihogo hustawi vizuri katika maeneo yaliyopo kwenye maeneo ya mita 0 hadi 1500 kutoka usawa wa bahari. Vile vile mihogo hustawi vizuri kwenye maeneo yanayopata mvua kwa wastani wa milimita 750 hadi milimita 1200 kwa mwaka. Zao la mihogo hustawi vizuri kwenye ardhi ya kichanga. Vile vile zao la mihogo ni maarufu sana kwa uvumilivu wa hali ya ukame. Kwa Tanzania zao la mihogo lina aina mbili za mbegu ambazo yawezekana huzifahamu. Basi leo nitakutajia aina mbili za mbegu za mihogo. Mbegu ya kwanza inaitwa Naliendele na mbegu ya pili inaitwa Kiloba. Lakini hii mbegu ya Naliendele ina uwezo wa kuzaa tani 19 kwa hekta moja, na hiyo inaweza kuvumilia kuanzia miezi 9 kutoka ipandwe. Huku mbegu hii nyingine ya Kiloba huweza kuzaa tani 25 hadi 30 kwa hekta moja, na inaweza kuvunwa kuanzia miezi 9 toka ipandwe. Nimekupa kwa uchache ili niweze kukufungua chakula cha mihogo ama zao la mihogo lilitoka wapi. So unakuwa tu ukipenda mihogo lakini ufahamu ilitoka wapi. Makala fupi imeandaliwa na ndugu yangu Comrade Mbwana Ali Mtu. Asante kwa kusikiliza, asante kwa kutazama.